Unaweza kumkuta mtu mwingine yuko mashamba ukamtaja Jesus, asijue ni nani umemtaja. Tuseme la ilaha illallah. Na leo unaweza ukaenda sehemu nyingine ukamtaja Yesu, ukajikwaa labda London, umejikwaa ukasema Yesu, mzungu akaona labda huyo Yesu ni rais wa nchi unayotokea. Tuseme la ilaha illallah. Hajui ni nani, lakini tunakusudia ni mtu huyu huyu Mtume Isa mtoto wa Mariamu. Basi Mungu ameipa jina sura ya 3 tu, Imran. Ni babu aliyomzaa mama yake mzazi ambaye ni Maryam, Maryam binti Imran. Tuseme la ilaha illallah. Mungu anaanza kusema inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Kumbuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam, alimchagua na Nuhu na jamaa za Ibrahimu na jamaa za Imrani juu ya walimwengu wa zama zao kufanya kazi za la ilaha illa Allah. Zama aliposema mke wa mzee Imran wakati ana mimba, akaswali akanyanyua mikono akasema, ewe Mungu, mimi ninaweka nadhiri juu ya mwanangu aliyopo tumboni huyu mtoto kama nikimzaa salama mwanangu huyu, basi nitamtoa, yani atafanya kazi ya Mwenyezi Mungu wakfu. Mama anamwambia Mungu, fataqabbal minni innaka anta samiul alim, nikubalie mimi Mola wangu, wewe Allah sifa yako ni msikivu tena mjuzi. Anaswali Kursi Sharifu, anamwomba la ilaha. Kweli mama kajifungua. Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, jana alipojifungua yule mama akanirejea mimi. Kashajifungua mtoto, akasema wada'tuha untha, Allah, nimezaa mwanamke mimi. Lakini bado akamwambia Mwenyezi Mungu, wa inni sammaituha Maryam, na mimi nimemuita Maryam, wa inni uidhuha bik wa dhurriyataha minash shaitani rajim, na mimi ninamlinda kwako yeye na kizazi chake kutokana na sheitani aliyelaaniwa. Maanake sharti Waislamu, ukizaa mtoto sharti la kwanza kwanza umpe jina zuri. Jina linaweza kumwathiri mtu kiakili. Kule kwetu Temeke kulikuwa na dereva taksi mmoja Waislamu miaka ya 95 hivi, anaitwa Kabachinja. Ana jina lake lakini vijana muita Kabachinja. Basi kaja mtu akatoka sehemu za shamba akawa anataka taksi. Angalia jina linaweza kumwathiri mtu jina. Akamwambia mimi nataka taksi, akaambia taksi yenyewe iko moja na dereva yuko kule anakunywa soda. Wakamwita Kabachinja. Akaitika, akaambiwa njoo ule kichwa. Yani lugha ya vijana Dar es Salaam, kula kichwa ni kupata abiria. Yule bwana kaja haraka haraka tu, akuchelewa. Tuseme la ilaha illa Allah. Alipofika pale bwana Kabachinja, haya twende mzee. Kafungua mlango, anataka mzee aende. Mzee akaona dereva jina lake Kabachinja, alafu kaimizwa ale kichwa. Hivi ni kichwa cha nani kama sio changu? Alipoambia zoro kichwa bwana. Yule mzee akamwambia mzee twende. Mzee akasema nimeghairi, nitakwenda kwa miguu. Yule bwana akakasirika kidogo, kumbe hela una unasumbua bure bwana. Yule mzee naye kwa nyuma akasema utakula vichwa vya wengine sio mimi. Sasa jina linaweza kumwathiri mtu jina Waislamu, wallahi nakwambia.